Yemi Alade. Unaona Yemi Alade
Kweli Yemi anapovaa nguo zake, matamshi, location ya Yemi iko tofauti sana na msanii yote kabisa.
hata anapovaa tu yeye, hata mbali na kuimba, anapovaa tu exactly, yeah, kabisa. So I'm trying to embrace my culture, ni at least hata tutasema nihubiri culture yangu through music, ya watu waisikize through music.
Yeah. Yeah. Kweli.
Yep.
Hebu najua kwamba umefanya kazi collab ambayo unafanya sasa hii yako na Benzema aka Mr.
Ndio.
Alejandro. Hivi nani ambaye alisaka mwingine? Wewe ama ni yeye alikusaka?
Okay, Benzema alitaka kufanya kazi na a female artist from Coast.
From Coast.
Yeah.
Yeah.
So ako na marafiki zake from Coast, akatafuta. Kuna rafiki yake mmoja anaitwa Hebilovet, akamdirect kwangu, akamwambia unaweza angalia kazi za Official Adasa, zikikupendeza sawa, you're good to go, mnaweza fanya kazi na yeye.
Yeah. Yeah. Kweli.
So nashukuru Mungu aliangalia kazi zangu na akapenda, akaongea na management yangu na tukafanya kazi pamoja.
Kweli. Yeah. Aha. Kweli. Umefanya kazi na wasanii mbalimbali ikiwemo huyu msanii fulani wa Mombasa ambaye yupo chini ya Shirko Media, Ali Mahaba, umefanya kazi naye.
Yeah.
Ilikuwaje kufanya kazi naye? Ja, ni Shirko mwenye aliyokutanisha naye ama?
Okay, ni nyimbo ya ilikuwa tunaimba kuhusu corona.
Yeah.
Sikuimba na yeye peke yake, tulikuwa wengi, kulikuwa na Sai Kenya, kuna Akila ambao wote walikuwa under Shirko Media.
Mlikuwa wasanii kadhaa? Yeah. Kweli. Yeah.
Yep.
Kweli. Na kama msanii kama kutoka Mombasa, najua kwamba kwa sasa kuna 001 Music ambayo ipo chini ya Governor Joho. Kumekuwa kwamba tetesi kwamba ana support baadhi tu ya wasanii fulani ambao wanafanya vizuri ikiwemo Masauti, Sumia. Je, kivyako wewe umesaidika na 001 Music?
Okay, ukinichunguza vizuri mimi nimeanza mziki juzi.
Yeah.
Kwa hiyo hata issue kama hizo kwangu Adasa kwa kujibu siwezi kwa sababu bado I'm trying to learn the industry.
Umesaidika kivyovyote? Yeah. Kweli.
Yeah, bado yani ndio naanza.
Yeah. Kweli.
Na kunisaidia naweza sema katika World Tourism nilikuwa katika hiyo show na nikaperform.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo naweza sema asante sana kwa hiyo platform kwa sababu kwangu ilikuwa platform kubwa sana ya niliperform na wasanii wakubwa kabisa ya.
Oh yeah, hii ambayo ilikuwa juzi Mombasa. Naam. Khaligraph Jones alikuwa, Otile Brown, Tanasha Donna alikuwa hiyo juzi. Yeah.
Kwa hiyo kwangu hiyo ilikuwa ni platform kubwa sana, ilinijenga sana ndio.
Kweli. Hivi kwa miaka, hata si miaka, mwaka mmoja ambao unakuja kutoka sasa, let's say for example mwaka ujao mwezi kama huu, tutarajie wapi?
Okay, kila msanii anayeanza huwa anatarajia ku grow.
Yeah.
Hakuna msanii mwenye anataka tu kukaa hapo. Kwa hiyo mi husema mi nataka kuwa an international musician.
Kweli. Yeah. Kweli.
Nisijulikane peke yake Kenya, hata Tanzania, Uganda na nchi zote yani.
Yeah.
Ndio.
Kweli. Na labda mwisho wa siku vitu gani ambavyo kwanza wewe unaangalia before? Maana najua kwamba kuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri wa kike Tanzania. Kuna msanii kama vile Nandy, kuna Vanessa Mdee ambaye kidogo ameacha muziki, kuna msanii kama vile Rosary, si ndio? Kuna Maua Sama, wasanii wengi ambao wanafanya vizuri Tanzania. Nani ambaye unamwangalia sana kila siku?
Okay, msanii mwenye nimekuwa nikimwangalia sana tangu hata kabla sija record, kusema ukweli ni Nandy.
Yeah. Nandy.
Yeah, Nandy kutoka
Ati nogeshe, nogeshe baby. Ati nogeshe.
yeah.
Aha, yeah.
Yeah, na unajua kuimba.
Wa, nimechochwa leo for the first time guys, nimechochwa. Sauti yangu ni ambayo inakaa kama chura. Kuna jamaa fulani anaitwa Kolo hapa TV47. Alisema sauti yangu kama chura sauti yangu.
Au ni hater, ni hater.
Iko sawa? Huyu ni hater. Kolo wewe ni hater. Yeah.
Yeah, ni Nandy na kuna Ruby pia.
Aha. Yeah, Rubia Mawasama ambaye leo siku leo tupo na interview naye.
Yeah, Maua Sama. Yeah. Ndio.
Right?
Napenda sana miziki yao, wanavyoandika, wanavyo produce ngoma zao, beat, yani kila kitu mpaka video.
Yeah. Kweli.
Ndio.
Now, nataka utupatie freestyle ngoma ambayo hujaitoa, lines kama mbili za mapenzi. Leo ni siku ya Boyfriend's Day. I mean, leo is International Boyfriend's Day, siku ambayo akina dada wana introduce wapenzi wao. Na assume mimi ni boyfriend wako. Ah, mimi si boyfriend wako tafadhali. Like nataka tu assume kwamba mimi ni boyfriend wako. Niimbie ngoma uitunge sahi sahi two lines. Uniimbie za mapenzi.
Lakini nitakuimbia kikwetu.
Utani ki Mombasa.
Ndio.
Sauti lakini ni ya Mombasa, maneno yanaeleweka.
Ehe. Maneno ni ya kikwetu.
Ah, twende kazi. 3 2 1.
I got love for you baby, nime fall in love, sitaki hata ukweli, umenimimina, mini wako ni bebe, na ning'inia, vibaka washafeli, nimeridhia, twende nikwerekweche.
Yo. Nani ngine ah. Washafeli. Nimeridhia. Twende, tuanze from top, from top. Yeah, twende. Twende, twende. Hapo kwa vibaka, twende.
I got love for you, baby.
Baby.
Nime fall in love.
Nime fall in love.
Sitaki hata ukweli. Umenimimina.
Umenimimina.
Mini wako ni bebe.
Ni bebe.
Nimeridhia.
Nimeridhia.
Vibaka washafeli.
Washafeli. Eish, eish, man, man.
Nimeridhia.
Maziziki leo I promise you kwamba huyu demu ni mkali. Na for the first time napiga story na Adasa, guys. So before hata tumalize, cause number tuko na only 2 minutes and then we have a short commercial break now. Hebu tumalizie before you introduce your brand new song. Watakupata aje? Tumalizie, nataka sahi kwanza useme just venye watakupata kwa Instagram, alafu tuchukue a short break, alafu tukirudi uweze kuintroduce your first I mean brand new song hii yako na Benzema, right?
Yeah.
Watakupataje Instagram?
Kamera yangu ni gani?
Kamera yako ni hii.
Hii hapa.
Yeah.
So official Adasa Instagram, Facebook it's Adasa Dasa, Twitter Adasa Dasa.
Yeah. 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 Yeah.
On my YouTube channel, please subscribe on my YouTube channel Adasa Dasa.
Yeah. Kabisa.
Nawapenda sana.
Shikilia hapo. So guys, we are taking just a short commercial break. Tupate wale ambao ni wahisani wetu. Kuna some adverts na fast run. So guys, we're taking a short commercial break and then tukirudi, Adasa will be introducing for the first time her brand new song. Before naweza kusonga mbele guys, before we take a break kidogo ya commercial, niweze kuambia guys, make sure umezidi kutuma SMS. Niambie, unafeel kwamba naweza? Je, Adasa ni hit or miss? 22047, that is our SMS number, au kupitia hashtag on Twitter ambao ni bomba la.